Naam, mtazamaji hujambo na karibu kwenye Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Leo tukikuletea sehemu ya pili ya majadiliano yetu kuhusu mabadiliko kwenye mfumo wa utoaji wa huduma za afya kwa jamii. Mpango huu sasa upo chini ya mamlaka ya afya kwa jamii, yani Social Health Authority kwa kimombo. Juma lililopita maswali yalijitokeza kuhusu tofauti gani kati ya NHIF, SHIF na SHA, namna mfumo huu utakavyoathiri wateja wa NHIF, taratibu za malipo za usajili na kadhalika. Na leo tutajaribu kuyajibu baadhi ya maswali ambayo hatukuyaangazia na vile vile kupigia darubini faida utakazozipata. Wageni wetu studioni waliweka ahadi na wamerejea. Ni Harry Kimtai, katibu katika Wizara ya Afya, na vile vile tuko naye Daktari Brian Lishenga, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa hospitali za binafsi maeneo ya mashinani, yani RUPHA. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya bima ya afya Elijah Wachira kidogo hataweza kuwa nasi hii leo, lakini ameahidi kwamba atarejea katika kipindi hiki. Karibuni sana katika studio zetu. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo na kuweka ahadi, kutimiza ahadi. Unajua wanasema ahadi ni deni lazima ilipwe. Na sisi sasa pia vile vile tulitoa ahadi kwamba tutajibu maswali ya watazamaji wetu na tumeyachapisha, yako hapa. Ni mengi kweli kweli. Sijui kama leo pia tutaweza kuyajibu yote, lakini tutajaribu. Endapo una swali lolote tutakuwa pia tunalijibu. Laini zetu za simu vile vile zitakuwa wazi kuanzia sasa. Endapo una swali linakutatiza, tupigie simu na litaweza kujibiwa kuhusu mabadiliko haya. Lakini ilivyo kawaida, huwa siko peke yangu Alhamisi, na mtangazaji mwenzangu Rebecca Muiruri Mulure. Beki, umetuandalia nini kutoka upande wako?
Naam, Zubeda, asante sana. Kama ulivyosema, maswali yalikuwa mengi sana wiki iliyopita na hivi leo ni siku ya kujibu maswali pekee. Kwa hivyo ukiwa na swali lingine ambalo hukuweza kuwasilisha wiki iliyopita, leo ndio siku ya kuwasilisha swali hilo na tutaweza kulijibu hapo baadaye. Kumbuka nambari ni 22155, nambari ya jumbe fupi, na kwenye mtandao wa X @ZubedaKananu, @RebeccaMuiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja. Na niko hapa kuweza kusoma maswali yako na wale wageni wako pale na Zubeda kuweza kuyajibu maswali yako. Kazi kwako sasa.
Shukran sana, shukran sana Beki. Tutakuwa tukirudi kwako baadaye uweze kutueleza kuhusu maswali ambayo Wakenya wanayauliza. Kwa sababu ukiwa pale nyumbani tutakuuliza wewe unadhani mabadiliko ambayo yanatekelezwa sasa yatafanya iwe rahisi wewe kupata huduma bora za afya, au ni vipi unaona kwamba mfumo huu utaweza kukuwezesha wewe kupata huduma bora za afya, na vile vile ni changamoto zipi ambazo unazipitia sasa ambazo ungependa zishughulikiwe. Nikutambulishe tena kwa wageni. Kando yangu upande wa kushoto ni Harry Kimtai ambaye ni katibu katika Wizara ya Afya. Asante sana kwa kuwa katika studio zetu.
Asante sana.
Najua wiki zima umepokea maswali kweli kweli.
Tumepokea na pia tumeenda kule mashinani kuongea na wananchi. Wananchi wanatoa maoni yao, kwa sababu sasa tuko na tunga zile sheria ambazo zitasaidia sisi kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kisawasawa. Kwa hivyo tunataka ile mambo ya public participation ambayo imekuwa ikiendelea for the last one week, na tumepata maswali vile wanauliza ni vile hao pia wanauliza kule. Kwa hivyo maswali ni yale yale na tutajibu hapa, na pia wale wako mashinani wanaendelea kujibu.
Asante sana. Tutakuwa tukirudi tutauliza haya maswali yote, hakuna swali lolote ambalo tutaliacha nje. Tuko naye Daktari Brian Lishenga ambaye ni mwenyekiti wa RUPHA. Yeye anawakilisha sauti ya wale madaktari kule mashinani. Unajua wanasema hospitali za Nairobi, nyinyi hamjui shida ni nini. Huku mashinani ndio tatizo lipo kweli kweli.
Wanaita ground.
Kwa hivyo angalau uko hapo uwakilishe sauti yao.
Ndio.
Na uzuri katibu wako hapa. Shida moja ukiibua anapeleka kule mashinani, anashughulikia moja kwa moja.
Ukweli. Ni sisi tutaongezea tu kwa yale maswali ambayo katibu amekuwa akiyapata kutoka kule mashinani. Tutaongezea kwa yale maswali ambayo amekuwa akipata, na najua nina uhakika kwamba katibu ana uwezo wa kujibu, na pia yale mambo ambayo tunaona yanaendelea vizuri tutayasema, na yale ambayo tuko na hofu kidogo pia umenipatia nafasi nzuri ya kumwambia katibu kama kwa hapa kando yangu.
Naam. Unaambiwa ukimwona mfalme ako uchi usikose kumwambia.
Usiogope.
Usiogope kumwambia. Naam, asante sana. Labda katibu, tuanze kwanza kwa wale ambao labda wanatazama kwa mara ya kwanza, wale ambao hawakuwa nasi wiki iliyopita, uanze kwa kutufafanulia haswa nini ambacho kinabadilika. Kuna tofauti gani kati ya NHIF, SHIF na SHA. Kwa muktasari tu, kwa sababu ya wale ambao hawakuwa nasi.
Asante sana. Mwaka jana Rais alitia sahihi sheria nne. Moja kati ya hizo ni Social Health Insurance Act, ambapo Social Health Insurance Act ilianzisha shirika mpya ya serikali ambayo inaita Social Health Authority. Hiyo Social Health Authority ndio inachukua nafasi ya National Health Insurance Fund, NHIF. Social Health Authority tofauti yake na NHIF ni kwamba kwa sasa mfumo ambao tumeiweka ni kwamba itakuwa inasimamia zile tunaziita hazina tatu. Ya kwanza ni Primary Health Care Fund, ya pili ni Social Insurance Fund na ya tatu ni Emergency Chronic Critical Illness Fund. Kwa sasa itakuwa na ile kikapu kubwa kwa sababu tumeongeza rasilimali katika sehemu hiyo. Sasa hatutegemei ile pesa wananchi walikuwa wanalipia bima yao. Sasa serikali pia itakuwa inatoa pesa katika makadirio yake ya ile bajeti kuhakikisha kwamba Primary Health Care Fund watu wakienda kule hospitali mashinani wanatibiwa bure, wanaenda nyumbani na tutakuwa na inalipwa kwa ile, kwa sababu tunanunua ile service kutoka kwa hawa Facilities Fund. Tumefanya hivi kwa sababu tumegundua kwamba nataka tuhakikishe kule mashinani watu wamepata kutibiwa.
Hebu kwa hilo, kabla usonge kwa hizi zingine mbili, serikali inatoa asilimia ngapi ya fedha ambazo zitagharamia matibabu haya hivi kwamba mwananchi akiingia anatibiwa na kuondoka bila kugharamika kwa njia yoyote?
Kwa sasa tuko nafanya bajeti, tutajua ni kiasi fulani serikali itaiweka pesa katika Primary Health Care Fund. Na ukienda kule Primary Health Care Fund unajua kwamba unatibiwa matibabu gani ndio ambayo unaipata. Na tutaiweka tujue ni hiyo matibabu inalipiwa gharama kiasi gani. Ili sasa ile facility ambayo umeenda kule ukitibiwa na ukiwa na ile kadi yako ya Social Health Insurance, ukienda kule unatibiwa na wata claim kutoka kwa Social Health Authority. So kwa hivyo sasa ni pesa ambayo itakuwa ukitibiwa ile hospitali itakuwa ina claim kwa sababu pesa imewekwa hapo ilipiwe mwananchi, hata kuwa analipa. Sasa hiyo ndio tofauti.
Hebu tusikie daktari, hali imekuwa vipi? Kwa sababu kuna wengi, hospitali nyingi zimekuwa zikilalamika kwamba hata yale matozo ya NHIF hayakuwa yanawasilishwa namna ambavyo inastahili. Je, hali ilikuwa imebadilika ama unaona kwamba kutakuwa na afueni sasa? Ama ni nini ambacho unadhania kwamba kinastahili kufanywa tofauti ili kusiwe na kucheleweshwa kwa malipo kwa hospitali hizi?
Kwanza vile nilivyosema juma lililopita ni kwamba kuwepo kwa vikapu vitatu ni jambo ambalo sisi tumekaribisha. Kwa sababu vile nilisema ni kwamba zile pesa ambazo zilikuwa zimewekwa katika health sector zilikuwa chache sana. Lakini ningependa kusema hivi, hofu yetu ni kwamba kati ya hivi vikapu vitatu, Primary Healthcare Fund, Social Health Insurance Fund na ile fund ingine kikapu cha tatu cha chronic illness. Hivi vikapu viwili, ile ya afya ya msingi primary healthcare na hii ya chronic illness, ni pesa ambazo zinapaswa kutoka bungeni. Kwa hivyo hiyo ni parliamentary allocation. Na hiki cha katikati cha Social Health Insurance Fund, hii ni ile kikapu ya contributions. Hofu yetu ni hivi, ile historia ambayo tumekuwa na ningependa katibu labda agusie ile mipango ambayo serikali wako nayo. Sisi kama wale ambao tunapatiana huduma, tumekuwa kwa mfano na mfumo wa tutumie Linda Mama. Linda Mama ni pesa ambazo zilikuwa zinawekwa kando kwa kupitia kwa Wizara ya Afya, hazikukuwa contribution. Lakini ile shida tuliona ni kwamba pesa ambazo ni contributions zilikuwa zinafika most of the time zinafika in good time. Lakini hii allocation ya Linda Mama ambayo inakutoka kutoka Treasury inakuja Ministry of Health, hii imekuwa ikichelewa. Kwa hivyo ningependa tukue labda na tukue na what can nahitaji assurance. Tukue na assurance kutoka kwa serikali ya kwamba mfuko wa Primary Healthcare Fund ambao unatoka bunge na mfuko wa chronic illnesses ambao pia utatoka bunge, hizi pesa zitafika kwa wakati unaofaa ama zitakuwa zinachelewa? Kwa sababu ukiona hospitali za level 2 na level 3 Zitakuwa zinategemea almost 100% huu mfuko wa primary healthcare. Na ikiwa utachelewa kwa sababu labda ya malumbano katika bunge au labda ya kuchelewa kwa sababu ya treasury kama vile tumeona pale nyuma, basi tutakuwa na shida katika matibabu ya level 2 na level 3, na upande huu mwingine wa chronic illnesses, wagonjwa ambao wako na wanatumia dialysis ama wako na cancer pia wanaweza jipata katika hali mbaya ikiwa bunge na treasury watachelewa kutoa hizo pesa.
Hebu katibu, tufafanulie inastahili kuwa vipi, na haswa kwa yule mtazamaji wetu ndio aweze kuelewa. Tunaposema kwamba kutakuwa na hizi hazina tatu, kulikuwa na haja gani kuwa na hazina tatu? Kwa sababu sasa tulikuwa tunajua uko na NHIF, ukiwa na ugonjwa wote unaweza kutibiwa. Ikawa vipi sasa tuna hazina hizi tatu?
Hazina hizi tatu imetokezea hivi. Ya kwanza, kwa sababu vile daktari amesema, serikali sasa inatenga katika bajeti kila mwaka pesa kiasi fulani ambayo zitaenda kwa hazina ya Primary Healthcare Fund. Manake ile mambo alikuwa anasema mambo ya Linda Mama, Edu Afya na kuwasaidia wale ambao wajiwezi kuwalipia NHIF. Sasa hiyo tumeitoa, tumeiweka pamoja na tumesema hizi ziende katika Primary Healthcare Fund. Maana yake zile facilities za level 1, level 2, level 3 watakuwa wanapata hiyo pesa, na haitakuwa inapitia ministry, itakuwa inaenda direct to Social Health Insurance Fund. Kwa hivyo wakati serikali imepitisha bajeti yake, ni lazima hiyo pesa ipelekwe mpaka Social Health Insurance Authority. Kwa hivyo sasa tumekata ile ilikuwa inapita kama program, Ministry of Health ndio ina administer. Tumesema haina haja tena, hizo pesa ziende moja kwa moja mpaka ile ile hazina la Social Health Authority ndio itakuwa inafanya kazi yake. Nataka nikuhakikishie kwamba hatutakuwa na kuchelewesha kwa sababu zile pesa imewekwa katika bajeti, imekubalika kwamba itumike. Kwa hivyo Treasury itakuwa ina release hizo pesa bila kucheleweshwa. Hiyo ndio mpangilio ambaye tumeweka, ni kwa sababu tulipitisha hiyo sheria, na pia zile sheria nne, moja ya hiyo sheria nne ni Facility Improvement Fund, ambapo hizo pesa zitakuwa zinaenda pia katika zile mahospitali, na ikifika katika mahospitali hizo hawatakuwa zinaenda tena county. Hizo pesa zitabaki kwa hospitali kwa sababu hiyo sheria imesaidia kufungia hiyo pesa ndani ya hiyo hospitali, haitatoka. Kwa hivyo sasa hata hospitali ile yenyewe itakuwa na nafasi ya kununua madawa, haitakuwa inasema tumechelewa, hatujapata pesa. Ile pesa wakipata pia watakuwa wananunua madawa. Kwa hivyo tume ring fence, nikitumia lugha ya Kimombo kwamba tume ring fence hiyo pesa, ikienda pale inabaki katika facility, haitaondolewa, haitaenda katika County Revenue Allocation Fund.
Na kwa hili ulikuwa ukitaka kuchangia lolote, naona umepiga tabasamu kama humwamini.
Nimemwambia ukweli.
Umeambia ukweli, una wasiwasi.
Sababu yangu ya kutabasamu ni kwa sababu katibu leo amejibu hilo swali kwa upande mmoja ya kwamba zile pesa ambazo zitakuwa zimetengwa for afya ya msingi na yale magonjwa sugu zitakuwa zinatoka direct kutoka kwa Treasury na zinaenda katika ile mamlaka Social Health Authority, hazipitii katika wizara. Na sisi kama washikadau katika sekta ya afya, hiyo ni jambo tutakuwa tunaangalia kuhakikisha ya kwamba hakuna zile delays. Lakini jambo la pili ambalo ningependa agusie ni parliamentary allocation. Unajua hii budget making process ni kuvutana. Tunasema au mwingine atasema hapa eka shilingi 5, hapa eka shilingi 10. Sisi tungependa ya kwamba ile bajeti ambayo itatengenezwa na ile mamlaka ya Social Health Authority ikienda bunge hakuna kukata. Because wale parliamentarians watakuwa wanatumia mbinu gani kureduce budget ambayo inatoka kwa Social Health Authority. Kwa hivyo kama Social Health Authority wameunda budget, wamesema wamekadiria tutahitaji pesa fulani for afya ya msingi, tutahitaji pesa fulani kwa malipo ya magonjwa sugu. Tungependa ya kwamba hiyo budget ikifika parliament, parliament ina allocate pesa. Kwa sababu hatungependa kusikia kama mvutano kama huu ambao unafanyika kati ya magavana na serikali kuu. Magavana wanasema tunataka 450 billion, serikali kuu inasema tuna reduce.
Ikifanyika hivyo, basi pia afya itakuwa na shida.
Na ndio swali nilitaka kukuuliza Bwana Katibu, kwa sababu tunavyofahamu huduma za afya zimegatuliwa, nafasi ya kaunti ni gani katika mjadala huu mzima? Je, wamehusishwa kufikia kiwango gani? Ili kusiwe kwamba kuna mgongano wa hapa na pale, kuna mvutano wa hapa na pale, kwa sababu kufikia sasa tumezungumza kuhusu serikali ya taifa na bunge. Serikali za kaunti zinaingilia wapi?
Serikali za kaunti tulikuwa na hawa tukiduka hizi sheria. Kwa hivyo tulikubaliana nao kwamba hii ndio mfumo ambayo tunaenda sasa kama serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo serikali ya national, I mean, national government itakuwa inafanya ile bajeti yake. Ikishatangaza katika bajeti yake, sasa haitaenda katika ile revenue, ile shareable revenue. Hii itakuwa inaenda direct from allocation from the national exchequer. Na itakuwa inaenda direct. Kwa hivyo county pia watapata nafasi ya kuhakikisha kwamba sasa hospitali zao zitakuwa inapata pesa na watasaidia kuhudumia wagonjwa kwa upesi. Ndiposa tulisema kwamba ndio tufanye kazi pamoja na serikali ya county, tukapitisha sheria ya Facility Improvement Fund kusema kwamba pia county zile pesa zimekuja katika hospitali hiyo, watu wameenda wakatibiwa, wakalipiwa hiyo pesa, ikae ndani ya hiyo hospitali, isichukuliwe tena katika county iende ifanye shughuli zingine. Kwa hivyo sasa tumejadiliana, tukakubaliana kwamba pesa ikifika kule mashinani, ikifika kwa hospitali isiondolewe.
Naam.
So sasa tutafanya kazi kwa pamoja.
Na kabla tuendelee zaidi, na vile vile unajua tunataka kutenga muda mwingi kujibu maswali ya raia ndio wao wenyewe pia waelewe. Tunapoangalia hizi hazina tatu, kwa sababu leo tunataka tuelewe haswa umuhimu wake ni gani. Tunapozungumza kuhusu Primary Health Fund, inashughulikia mambo gani? Faida zake ni gani kwa mwananchi wa kawaida?
Ukiangalia mfumo wetu tunasema kwamba lazima tuanzie kule mashinani. Kwanza tumehakikisha kwamba tumeandika ama tumeajiri, tuweze kama tumeajiri lakini tumesajili wale community health promoters. Community health promoters tumewapatia zile kits ambazo kwa mfano wakienda katika nyumba ya mkaaji, anaweza akampima pressure kama ako na pressure, anaweza akampima kama ako na diabetes, mambo ya weight loss ya watoto, na hapo na hapo anaweza ukajadiliana na kuambia kwamba wewe sasa, kwa sababu pressure yako iko juu, nenda hospitali ambayo iko karibu. Na hizo hospitali zote tumezimap, ambapo tunaita primary care network, kwamba zile level 2, level 3 zote zitakuwa zinaingiana katika level 4. Level 4 sasa ukifika pale utakuwa unapimwa zaidi. Na pia zile kliniki kama hawa wenye wako na private hospitals tunashirikiana nao, tumeweka katika ile PCN, ile primary care network, na tuhakikisha kwamba kama madawa haiko katika hospitali hii, yule community health promoter atakuwa anajua, atamwelekeza aende ile hospitali ambayo atajua akifika pale atatibiwa na atapata madawa. Kwa hivyo hii ni mfumo ambao tunaanzia na hapa sasa naanza kushikilia magonjwa ya kawaida, pengine uko na pressure, patikana kwamba uko na diabetes.
Hapa ni kushughulikia tu magonjwa ya kawaida.
Sasa tunaanza kurefer ile level 2. Ukifika level 2 utapimwa tena zaidi, ukionekana kwamba unahitaji kupimwa zaidi unaenda level 3. Ikionekana ugonjwa wako bado inatakana ishughulikiwe, pengine inatakana mambo ya CT scan, MRI, unaenda level 4. Utapata kiwango tofauti tofauti ya matibabu. Kwa hivyo ndio tumeanzia hapa chini mashinani. Tunajua ukifika pale unatibiwa na shilingi ngapi, kwa sababu pale matibabu yake daktari atakwambia kwamba level 2 matibabu yake sio kama level 4. Tunataka tusaidie pia hospitali zetu zile za rufaa, zile tuna refer, kwa sababu mtu anaamka nyumbani leo anaenda National Referral Hospital anaumwa na kichwa, ambapo angetibiwa katika level 2, level 3. So tutakuwa nasaidia zile hospitali zetu kama Kenyatta National Referral Hospitals, watu watakuwa wanaenda wale wanaenda kule wakihitaji inaitwa specialized treatment. So tuna reorganize sector yetu ya afya. Na ya muhimu ni kwamba wale ma community health promoters watakuwa wanajadiliana mambo ya afya.
Naam.
Tunajaribu kukinga kuliko kutibu.
Naam.
Hiyo ndio maana sasa tumebadilisha ile mfumo.
Naam, sasa hapo tumeangazia Primary Health Fund. Kama hujaelewa chochote, tuelekezee swali lako. Tutakuwa tukiangazia sasa Social Health Insurance Fund na Emergency and Critical Illness Fund. Hizo mbili zitakuwa zikishughulikia magonjwa gani au ni faida gani ambazo utakuwa ukizipata? Wewe binafsi unadhani mabadiliko haya yatakufanya wewe kupata huduma bora za afya? Tutakuwa tukijibu maswali yako muda usio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.